Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Muungano wa wahudumu wa matatu umesitisha mgomo wa matatu jioni hii na kuwaomba radhi wakenya ambao walitaabika kwa sababu ya mgomo huo. Awali nyakati za asubuhi,wakenya walitaabika kutokana na mgomo huo, huku wengine wakilipia maradufu ada ya usafiri. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu.
Jumatatu asubuhi, vitisho kutoka kwa wamiliki wa matatu viligeuka ukweli, kugoma ili kulemaza usafiri wa abiria. Kisa ni kushurutishwa na serikali kufuata sheria za barabarani ili kupunguza maafa. Walioshindwa na nauli walitembea maili kadhaa. Wizara ya Usalama ikishirikiana na uchukuzi ziliahidi kuongeza maafisa wa polisi 4,000 zaidi ili kufanya msako kote nchini. Ila walifanya hivyo upande mmoja na kuacha upande mwingine abiria wakidhulumiwa kwa kuongezewa nauli. Kwa mfano, kutoka Donholm Nairobi hadi jijini nauli ilifika 150 kutoka shilingi 30 au 50. Kutoka Githurai hadi jijini nauli ilikwea hadi 200 kutoka shilingi 50 masaa ya asubuhi.
Matiang'i, tukumbuke penye uko na kupenda sana, lakini sasa utupende sisi pia. Love yourself as in your, love your neighbor as in your love yourself. Si kujiona tu peke yako na sisi tunaumia hapa chini.
Kutoka hapa kwenda kwetu ni 250. Hata nabakishiwa na doya kwetu ni Kitui. So kutoka hapa kwenda kwetu ni 250. Ni pari na 50 bob ya kuwapelekea maziwa. Sasa naenda Shago ama naenda Eastleigh?
Utapanda hiyo tayari? Na umeuliza bei mami ukajua ni ngapi ama unapanda tu?
Mimi najua.
Utamchaji ngapi mami?
Kwa saizi namtaa shilingi 500 mpaka Industrial Area.
Wengi walilazimika kutumia mbinu mbadala, huku maafisa wa trafiki wakikaza buti kuhakikisha kuwa sheria zinafuatwa.
Naheshimu hiyo sheria sana kwa sababu inatusaidia pia, tunafanya kazi tukiwa na security yetu pia. Kama mimi ni conductor, mimi nakuwa mimi niko sawa kama conductor.
Afuate sheria na arudi kwa barabara afanye nini? Anubebe. Juu mimi nimechoka kutembea tafadhali. Nataka kubebwa. Sitaki maneno kufika kwa nyumba nimechoka, hata service siwezi fanya.
Hayo yakijiri, mvutano umeonekana kati ya walioamua kufanya biashara siku ya leo na muungano wao wa vyama vya matatu, The Federation of Public Transport, unaongozwa na mwenyekiti Edwin Mukabana, aliyetoa taarifa ya kuiandikia barua Wizara ya Uchukuzi siku ya Ijumaa kufafanua haswa wanachokihitaji, la sivyo mgomo utaendelea. Hata hivyo, Jumatatu jioni alifika katika jumba la Harambee na kuiahidi Wizara ya Usalama kwamba wako tayari kutii sheria.
We would like to request our people who have now complied to put back their vehicles onto the road so that we can start operating and carrying people as we move forward.
Waziri Daktari Fred Matiang'i akiapa kuwafunza wana matatu maana ya kutii. Ndo kishindo hicho cha misuli yao mawaziri Daktari Fred Matiang'i na James Macharia dhidi ya wamiliki wa matatu. Kishindo sawia nyangumi kuanguka mtoni kwa abiria walioteseka siku ya kwanza ya sheria hizo kuangaliwa kikiki. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Githurai 45, Nairobi.
Na waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ameridhishwa na msako wa magari ya usafiri wa umma kurejesha nidhamu katika sekta ya uchukuzi wa umma, akiandamana na Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet katika kituo cha ukaguzi wa magari ya usafiri kwa umma. Wawili hao wamesema kwamba msako huo utaendelea huku matatu zitakazojipandishia bei ya usafiri wa umma pia zikinaswa. Wakati huo huo, Wizara ya Uchukuzi imetangaza kuongeza idadi ya safari za gari moshi na kupunguza bei kwa 10%.
None of us would like to invest in a business where you have no returns or where your returns are depressed. We are doing this because collectively all of us must agree. Sasa, let us now go back to order, because the way we have been operating is untenable. We can't continue this way. And then we are going to insist on this. I have been told that some operators have decided to withdraw their vehicles. That's fine. They can keep them at home as long as they want, because we are not changing our position.
Close to 2,000 offenders have been arrested. That include matatu operators, including operators of private vehicles, and even users of PSV vehicles who have not fastened up. So when you get into a vehicle, ensure that the vehicle is compliant with the law. You comply with the law also as a driver or as a motorcycle rider, because when you get behind a wheel or jump into a bike, you're assuming a very serious responsibility over your own life
Kenya Railways have been directed to increase the frequency of the trains. Normally they run about 12 trains every day from various stations, Ruiru, Embakasi, Syokimau. But we have from today now agreed that the number of trains will be increased to 18 every day. This is to make sure that as we deal with the temporary challenges in terms of public transport, at least Kenyans, especially the ones in the city of Nairobi,